Piga kelele, shangilia, sifu Bwana.
Nitakwenda katika kuelezea maana ya kumtumaini Mungu. Kumtumaini Mungu au kumtegemea Mungu ni imani ya kuamini kweli ya Mungu na uweza na nguvu yake, yaani kuamini anachosema kwenye neno lake kuwa ni kweli na haki, na katika kila unalolifanya kuamini kwamba yeye yupo na ndiye anayefanya, ni yeye mwenye nguvu na uweza wote. Katika kila unachofanikiwa ujue kwamba ni sababu ya kumtumaini Mungu. Mafanikio bila Mungu ni kama sufuri. Mafanikio bila Mungu ni machafuko. Mafanikio bila Mungu ni kuangamia. Kwa hiyo katika kumtumaini Mungu lazima uamini kwamba yeye yupo na neno analolisema ndilo na ni kweli na ni hakika. Tunafahamu kwamba neno la Mungu ndilo njia, kweli na uzima. Lakini pia tunafahamu kwamba katika Mungu tunayaweza yote. Na vile vile Mungu huyu huyu si mwanadamu aseme uongo. Alichokisema, alichoahidi kinatimia na atafanya. Hata kama unaona amechelewa, hajachelewa, ni kwa wakati wake anafanya. Maana neno hili anakuwa amelituma kwako na analiangalia ili kutimiza makusudi yake, na analituma ili likuponye. Kwa hiyo halijapotea. Pale unapongoja, unaposubiri au unaposikia neno la Mungu, ujue yupo katika kuliangalia alitimize makusudi yake. Nitatoa mifano kidogo tu katika kumtumaini Bwana. Ni kweli tunaomba, tunaabudu, tunamsikiliza Roho Mtakatifu, tunamtukuza Bwana, tunakesha, tunasubiri. Katika yote tunayoyaomba, wengi tunakwenda na ajenda zetu kwa Mungu. Hatuendi kusikia kusudi la Mungu au ajenda ya Mungu kwako ni ipi katika maisha yako. Kwa hiyo utakuta tunatafuta utajiri, tunatafuta uponyaji, tunatafuta nguvu mpya, lakini yeye amekwisha kuahidi. Amesema niko pamoja na wewe kama mtumishi alivyosema. Katika yote, mfano Mfalme Suleiman alikuwa na kila kitu, ni wanawake wazuri, ni mali, ni madini, ni mifugo, lakini hakuona kama imetosha, hakuona kama kuna faida. Bado akawa anamtafuta Mungu, akaomba hekima kutoka kwa Mungu. Hiyo ina maana hata uwe na kila kitu, na mali na watoto wazuri na magari na nyumba, bado unahitaji hekima ya Mungu ambayo inatoka kwake tu, sio kwa mwanadamu, sio shuleni, sio digrii. Ina maana hata kama wewe una maduka, una watoto wazuri, una mume mzuri, una nyumba, una magari, una mashamba, bado unahitaji kumtegemea Mungu kwa hekima, kwa busara, kwa akili, kwa nguvu, maana amesema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Cha pili, mfano mwingine, wana wa Israeli wakielekea Kanani, wakati wote walimtegemea Mungu, maana walikuwa wakipita katika njia ambayo hawaijui, wanamtegemea Musa, wanamlilia Musa kwa sababu hawamuoni Mungu, na Musa akienda mbele za Mungu anawaletea majibu. Ina maana bado kuna kumtegemea Mungu. Angalia ilivyokuwa, wao walikuwa akilia, Mungu hajibu, lakini Musa akienda mbele za Mungu anajibu. Ina maana sasa hivi tunahitaji kuheshimu hata vile vitabu vya Musa, maana Musa aliongea moja kwa moja na Mungu. Musa hakupitia kwa manabii, hakupitia kwa nani. Yeye alikuwa akiongea na Mungu, anahojiana naye, anaulizana naye. Wakati mwingine Mungu anagaili lile alilotaka kulifanya kwa sababu yeye anaongea naye moja kwa moja.
Kwa hiyo wana wa Israeli pia walimtegemea Mungu kwenda nchi yao ile ya ahadi. Musa wakati wote alimtegemea Mungu. Nitakwambia kwa nini nasema Musa alimtegemea Mungu. Musa aliishi kwa Farao. Hakujua kama anakaa pale kufanya nini. Ni kweli kukatokea amempiga yule Misri, amemuua, akakimbilia sehemu ingine Midiani. Lakini hakujua kama ni mpango wa Mungu. Musa akakaa kwa Farao, akajua taratibu, tamaduni, sehemu yote, hekalu lile, ili kujiandaa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hata alikokimbilia kule Midiani ilikuwa ni kumwandaa tu ajue njia atakazopitia anapoondoka na wale. Kwa hiyo wakati unapomtegemea Mungu, kuna wakati unaona kama amenyamaza, kuna wakati unaona kama amekuacha, lakini kumbe anakuandaa wewe kwa ajili ya kusudi lake, kwa ajili ya neno lake alilolituma kwako, ambalo anaendelea kuliangalia. Tukumbuke hata Yakobo alikimbilia kwa Labani mjomba wake, akasubiri sana, akapewa mke wa kwanza, akaona siye ninayemtaka, akangoja tu mpaka huyo wa pili. Yote hiyo ni katika kutumaini Mungu atafanya jambo. Nadhani mtasoma wenyewe, ilikuwa yule akiamua kwamba kondoo atakaokuwa rangi hii ndo atakuwa wako, basi wote wanazaliwa wa hivyo, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Naendelea kusisitiza alichohubiri mtumishi pia. Lakini pia Ayubu katika mateso yake aliendelea kumtegemea Bwana. Hakukufuru pamoja na marafiki, mke kusema yote hayo, aliendelea kumtegemea Bwana. Hana mke wa Elikana pia aliendelea kumtegemea Mungu ili apate mtoto ambaye ni Samueli. Nadhani wote, nitaenda haraka kidogo ili mengine mnajua, mengine mtasoma wenyewe. Lakini alipompata Samueli ndipo alipogundua kuwa kumtegemea Mungu kuna faida. Maana mumewe alimwambia wakati fulani, mimi si zaidi ya hao watoto 10. Lakini yeye alibaki na lile alilonalo moyoni, akimimina moyo mbele za Mungu. Lakini mtumishi kuhani wake Eli hakumuuliza hata una shida gani, akasema tu wewe umelewa asubuhi hii. Akamwambia hapana, naumimina moyo wangu mbele za Bwana. Mungu alisikia. Yule hakuuliza hata una shida gani, lakini Mungu alisikia kutoka kwenye moyo wake. Tunarudi pale kwenye mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Alimtumaini Bwana. Huyu ndiye Hana. Lakini Ibrahimu na Sara walikaa muda mrefu sana. Ibrahimu hakuwa tasa wala Sara hakuwa tasa, walikuwa waaminifu mbele za Mungu. Mkumbuke alivyoambiwa lala na Hajiri ili tupate mtoto, akawa amempa ujauzito na wamepata mtoto. Kwa hiyo ina maana Ibrahimu alimtumaini Mungu, alikuwa mwaminifu tu kukaa katika ndoa yake, hakuwa na mchepuko, alimgoja Bwana afanye jambo kwa ajili yake, na kweli ilitimia. Lakini Paulo na Sila wakiwa gerezani waliimba tu. Hivi mtu akikwambia we imba tu, na we uko katika shida, ndo umefungwa kule na makufuli, milango, minyororo na walinzi, una mfano uambiwe tu imba, usipoongozwa na Roho Mtakatifu utaona ni upuzi. Utaona kama utaweza kuimba utalalamika kwamba lakini mimi sasa hapa unaniambia niimbe, kuimba kutanisaidia nini? Mbona haina faida? Lakini katika kumtegemea Mungu kuna faida. Milango ilifunguka, magereza yalitikisika mpaka kwenye msingi, milango yote ikafunguka kwa mara moja, na minyororo ikakatika, makufuli yote, nao wakatoka. Lakini pia kipofu aliyekuwa anaomba langoni alimsubiri Bwana, akasikia sauti, Yesu anapita, ndipo alipopata uponyaji wake. Tukiacha yule aliyekuwa kwenye lile bwawa la Betsaida, Siloamu, alikaa pale miaka 38.
Lakini alipokea uponyaji wake. Lakini pia Danieli alingoja sana. Alivyoanza tu kuomba, malaika alikuwa ameshatumwa kuleta majibu, akazuiwa na mfalme wa Uajemi. Majibu yakachelewa. Ndipo yule malaika mkuu Mikaeli akaja kumsaidia ili kuleta majibu. Ni katika kumngoja Bwana. Na Yusufu vile vile alingoja sana gerezani. Sijui kuna mtu anafahamu alikaa miaka mingapi gerezani? Ni mingi. Lakini alikuja kuibukia wapi? Ikulu. Ni katika kumngoja Bwana. Kwa hiyo kumtegemea Bwana, najaribu kujikita zaidi katika kumngoja Bwana, na hasa unapomngoja Bwana wakati wa magumu. Kuna kumngoja Bwana kwa mazuri. Wanawali wale 10 waliweka taa zao mafuta. Wote walikuwa wanawali, wote walikuwa na mafuta, lakini kuchelewa kuja bwana harusi ndo kulikosababisha wengine wakaingia, wengine wakabaki. Mpendwa mwenzangu, wewe uko sehemu gani? Unamngoja Bwana ukiwa na mafuta? Mafuta yako ni maombi, mafuta yako ni kujitenga kwako, kujitakasa. Mafuta yako ili anapokuja bwana harusi uingie pamoja naye. Unapomngoja Bwana ni wazi kuna kusubiri, uweke na akiba na maombi na uvumilivu, kama Yakobo alivyokesha usiku kucha akishindana na yule malaika. Alishindana naye, kwani siangeweza kumtegua dakika ya kwanza tu alivyoanza? Alikuwa na uwezo, lakini alimwacha mpaka kuna kucha. Na Yakobo akavumilia, akasema mpaka unibariki, na akabarikiwa, akaambiwa utaitwa Israeli. Katika kubarikiwa kwake aliteguliwa msuli wa ndani wa mguu. Endelee kumtegemea Bwana kwa kuendelea kuchechemea, akaendelea kuchechemea ili awe tegemezi, amtumaini Bwana, aendelee kumtukuza, aendelee kumtegemea katika jina la Yesu. Haikuwa rahisi, lakini ilibidi afanye hivyo, na Mungu alimtegua kwa makusudi kabisa kwamba huyu nikimwacha atakwenda atapotea. Kwa hiyo lazima ni mtegue na kumbariki, iwe ukumbusho, iwe kama reminder kwake kwamba aendelee kumtegemea Bwana. Maana ukiwa mlemavu sehemu lazima kuna kutegemea hata na magongo yale ya kutembelea, lakini katika hili yeye alitaka amtegemee Bwana, iwe ni ukumbusho. Na ndio maana katika mila na tamaduni za Wayahudi nasikia awali nyama ya sehemu hiyo, ni kwa sababu hiyo. Lakini hiyo imekaa kama ukumbusho tu, kwa sababu Mungu alitenda jambo kubwa katika wakati huo. Esther utumwani alingoja sana. Alikaa utumwani akiwa na mjomba wake Mordekai, lakini alikuwa akisubiri Bwana. Unaweza kufikiria Esther katika utumwa wake angeolewa tu mara moja, ingekuwaje? Wana wa Israeli katika yale majimbo 127 ambako barua iliandikwa ili wote wauawe, wangekufa wote. Lakini Mungu alimsubirisha, akamnyima ndoa, akamnyima utawala, akamnyima uhuru, ili yeye atumike kama chombo cha kuokoa wana wa Israeli baadaye akiwa katika nyumba ya mfalme. Kwa unaona, unapomtegemea Mungu, unapomsubiri Mungu, unapongoja majibu, inaweza ikawa ni uchungu, inaweza ikawa ni kukatishwa tamaa kibinadamu. Kama sio Roho Mtakatifu kukusaidia, unaweza ukakata tamaa ukasema huyu Mungu ameniacha na labda hayupo. Kumbe Mungu anakusudi na wewe ili ukae kule kwa Farao, ili ukae kule alikokaa Esther, ili kusudi litimie, uwaokoe wale wana wa Israeli. Mpendwa, hayo unayopitia yote, Fikiria kama Mungu amekuweka wewe kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto, ili ukatende jambo fulani. Mimi sijui ni jambo gani, lakini Roho Mtakatifu anajua, atafanya kwa ajili yako. Kwa hiyo alimngoja, na Mordekai akiwa langoni na yeye anasubiri kusudi la Bwana litimie. Kwa hiyo katika kumngoja Bwana na kumtegemea, kuna mengi yanafanyika mazuri. Ukimtegemea Mungu katika mengi, usipomtegemea Mungu wakati unaomba, unaishi, unafanya mambo yote unayoyatenda, kuna hasara, kwa sababu utaenda kwa mganga, utaenda kwa mjomba, utaenda kwa baharesa, jinsi unavyofikiri utamtumaini mwanadamu, utaenda kuabudu miungu mingine ambayo haitakusaidia, utaishia kuangamia na kutokupata majibu yale. Katika kumtegemea Mungu kuna kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu hata kama umeomba, kuna kutulia mbele za Bwana ili usikie sauti yake, ili usikie anachosema kwako, ili usikie anajibu nini. Lakini kama unaomba tu na kuondoka, au unalia tu unaondoka zako, husikilizi sauti ya Mungu, huwezi kupata majibu, huwezi kupata huo ukombozi, huwezi kupata ule ujumbe aliyokusudia uupate, huwezi hata kusikia malaika aliyetumwa kuja kukuambia. Na pia hutaona hata huo utukufu wa Bwana ukipita mbele yako kama Musa alivyoona. Kwa hiyo ni muhimu unapomgoja Mungu, unapomtegemea Mungu, utulie mbele zake katika kuomba, katika kusoma neno, katika utii, katika matendo yako na katika kumlilia. Maana tunaomba saa nyingine kimya kimya, lakini ukimlilia Bwana anasikia. Kibinadamu wote mnajua, tukisikia mtoto analia pale nje kwa sauti, wote tutatoka. Lakini anayelia anatoa tu machozi kimya kimya, hakuna anayeshtuka. Kwa na Mungu wetu ndivyo alivyo, tumeumbwa kwa mfano wake. Mungu wetu ndivyo alivyo. Unapoomba ukafika mahali ukapaza sauti ukimlilia, wakamlilia katika shida zao, naye akawaponya na mabaya yote. Wakamlilia, unasikia. Na ile niite nami nitakuitikia, haiti kimya kimya, unaita kwa sauti ili akuitikie. Katika jina la Yesu naomba wote Mungu awabariki ili hili neno likae kwa wingi ndani ya kinywa chenu, moyo wenu, huku mkilikiri katika kinywa, lisitawanyike, lisipotee bure. Lakini pia tunapomgoja Mungu, kama wale waliokuwa wakimsubiri Yesu akihubiri Injili kule Galilaya na sehemu zingine, walimgoja siku tatu zote mpaka wanafunzi wakasema, hawa hawana chakula, tuachie waende mapema majumbani mwao. Ni kwa sababu wote walikuwa wakimtumaini Bwana, wakimtumaini Mungu kwa ajili ya shida zao, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya majibu. Ndio maana walivumilia kukaa siku tatu pale, si kwa sababu walitaka kungoja mikate. Hapana, hawakujua hata kama mikate inakuja, lakini walikaa kwa ajili ya kumtumaini Mungu kwamba kuna kitu tutapata, kuna kitu nitadaka, kuna kitu nitaondoka nacho. Katika hilo walipata faida, walisikia neno. Haidhuru hata hiyo mikate walikula, lakini tangia mwanzo walikaa walipokuwa hawajui hata kama kuna mikate wanaandaliwa. Hiyo ndiyo kumtegemea Bwana. Tusikate tamaa wapendwa. Tunafanyaje katika kumtegemea Bwana? Kuna mengi. Kwa kifupi, kumsikiliza Roho Mtakatifu. Uoga. Kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu ni muhimu sana, ni kwa sababu huyu ndiye tuliyeachiwa, na amesema hapa Bwana Yesu kwamba huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye atampeleka, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu atakufundisha yote.
na kukukumbusha yote ambayo wao waliambiwa, ambayo yako kwenye neno la Mungu, kwenye kitabu hiki kitakatifu. Kwa hatuna sababu ya kuogopa au kujiuliza uliza. Ni kumuuliza Roho Mtakatifu unapotaka kufanya kitu, unapokwama, una mashaka, uliza Roho Mtakatifu akuambie maana yake nini, maana ni yeye atakaye kufundisha. Na pia neno la Mungu katika Isaya, nimesahau, inasema na wana wako watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Ni amani hii hii ambayo na Bwana Yesu amesema anaiacha. Ni yeye atakayetufundisha. Na huyu Roho Mtakatifu unapomsikiliza utafundishwa na yote hata ambayo huyajui. Lakini lingine katika kumtegemea Mungu, mlilie Mungu. Ni kwa kinywa chako na sauti yako inayoashiria kumtegemea na kumtumaini. Maana moyoni peke yake tunaamini, lakini mtumishi pale, jirani pale hatajua. Lakini ninapomlilia kwa sauti, kwa nyimbo na kuabudu, ni lazima watajua kuwa anaongea na Mungu wake. Maana sitanyamaza, hutanyamaza, utapaza sauti na Mungu anasikia hizo sauti. Lakini pia ikimbie dhambi. Hilo ni somo kila siku linasemwa, hata mtumishi wa afya ya roho amezungumza. Sitaenda sana katika hilo. Lakini mtangulize Mungu katika maisha yako. Nimezungumzia kuhusu Mfalme Suleiman, alikuwa na kila kitu, lakini akatambua kwamba anahitaji hekima kutoka kwa Mungu. Akina Danieli walivyofunga, walitambua kwamba wanamtegemea Mungu, hawako tayari kujinajisi kwa vyakula vya kifalme. Waliendelea kumwomba Mungu na kufunga. Ukimtanguliza Mungu katika maisha yako, hata dhambi haitakunyemelea. Kwa sababu kila unachotaka kufanya wanasema fanyeni katika jina la Yesu. Ukikumbushwa tu kwamba unafanya katika jina la Yesu, dhambi itakukimbia. Maana Roho Mtakatifu atakukumbusha kwamba hii umekosea. Wengi tunapenda kuungana na wengine. Tukumbuke tuko duniani, tunaishi na watenda dhambi na sisi wenyewe tu dhaifu, lakini hatutendi dhambi pamoja na watenda dhambi. Hatuwezi kufungamana nira na wasioamini, kwa sababu sisi ambao tumeamini tayari tumekwisha kusamehewa kwa kupigwa kwake yeye msalabani. Alizichukua dhambi zetu zote, imekwisha. Sasa kumtegemea Mungu ni choice, ni kuchagua, ni chaguo. Unachagua wewe kumtegemea Mungu au kumtegemea mwanadamu au kumtegemea mganga au uchawi. Hilo pia ni kwa sababu ya kutokujua neno la Mungu. Ukilijua neno la Mungu utakumbuka kwamba hakuna uchawi, hakuna uganga katika Israeli na Yakobo. Hutaenda huko, maana wale wote wameumbwa na Mungu, ni wenye mwili, na vyote vilivyoko duniani vijazavyo nchi na dunia ni yeye aliyeviumba kwa neno lake. Kwa hiyo wewe unapohama unaenda kwa yule, hatafanya kitu zaidi ya yeye muumbaji. Katika jina la Yesu ninaomba hilo likae ndani yenu. Lakini pia ujicheki wewe, ujitathmini. Uko wapi mpendwa? Uko wapi mwanadamu? Kama Adamu alivyoulizwa shambani, bustanini, Adamu, Adamu, uko wapi? Sio kwamba Mungu alikuwa hajui uko wapi. Na sisi Mungu anauliza uko wapi? Mama Tununu, uko wapi? Jitathmini, uko wapi? Uko pamoja naye kama mtumishi aliyetangulia amehubiri? Uko pamoja na Mungu au bado una mashaka, unafikiri hayuko pamoja na wewe kwa sababu amenyamaza, kwa sababu humuoni, kwa sababu hujamsikia? Ni kwa sababu unaenda na ajenda yako, sio ajenda ya Mungu. Lakini ukienda na ajenda yako ukasema, Mungu, mimi sikuoni, ni kwa sababu mimi ni kipofu.
Mimi sisikii, ni kwa sababu mimi ni kiziwi. Mimi sikufikii, maana wakamjia wote wenye shida wakaponywa. Wote waliponywa waliomwendea, sio wale waliobaki majumbani. Neno linasema walimwendea Bwana Yesu, wote waliponywa. Sasa mimi niliye kiwete kiroho sijamwendea Bwana Yesu bado, nimebaki hapo nilipo. Nategemea nitaponaje? Nategemea nitasikiaje hilo neno? Sijaomba kwamba nifungue masikio ya kiroho, sijaomba kwamba nikutane na Mungu kupitia mtumishi wa Mungu ili nisikie neno hilo, ili nione utukufu wake, ili nione kwa macho akipita mbele yangu, nipaze sauti, nipate uponyaji. Wewe mwenyewe ujitathimini, uko wapi? Umesimamaje na Bwana? Unamuona tu ni wa kutembelewa siku hadi siku, yani zile visiting days, unakwenda tu unamwangalia, Jumapili unarudi nyumbani. Umesimamaje wewe na familia yako? Umesimamaje wewe mbele za Mungu katika biashara zako, katika kazi zako, katika matendo unayoyatenda kwa siri? Mwanadamu haoni, ni wewe tu na Mungu na Roho Mtakatifu anaona. Umesimamaje na Mungu? Maana kumtegemea Mungu kwa siri moyoni, tunatukana, tunaua, tunawanenea wengine vibaya. Hunisikii, utaendelea kucheka na mimi, lakini moyoni nishakuchinja. Umesimamaje na Mungu? Lakini mpendwa, ni habari njema kwako. Usiogope wala usifadhaike. Yeye aonaye mioyo yetu atatenda. Ukimwomba, ukimlilia, ukimuita, atatenda. Ataponya hata hayo mawazo yako mabaya yaliyoko moyoni. Ataweka neno lake kwa wingi ndani ya moyo wako ili usitende hiyo dhambi. Lakini pia kuna kusemezana na Mungu. Ukisimama vizuri kama alivyokuwa Musa, kama alivyokuwa Ibrahimu, useme na Mungu. Anasema njooni tusemezane, tuhojiane, nikupe haki yako. Unaweza ukasimama mbele za Mungu ukahoji, ukauliza, akupe haki yako, akufundishe kupitia Roho Mtakatifu. Ndipo utakapoelewa kwamba Mungu bado anatembea pamoja na wewe, hajakuacha. Jambo gumu ninalotaka kumalizia kusema ni kumtumaini Mungu katika magumu. Magumu ndipo tunaposema Mungu ameniacha, Mungu hanisikii, Mungu hayupo. Unaingia mashaka, unaingia hasira, unatenda dhambi. Wana wa Israeli walimsubiri Musa alivyoenda mlimani kuleta zile amri 10 za Mungu, wakaona amechelewa, wakaanza na kuabudu miungu mingine, wakamwomba Haruni awatengenezee ndama. Anarudi Musa anakuta wameshakengeuka, wanaabudu miungu mingine. Kwa katika magumu, usipomtegemea Bwana na kusimama mbele yake, utaishia na kuabudu miungu mingine, utaishia na kuasi, utaishia na kuto kujua hata nyakati, yani kusoma nyakati kwamba huyu mtu alisema 40, lakini wewe uko siku ya 12, 13 tayari umeshasema nitengenezee ndama. Kwa kuna kuasi usipomtegemea Mungu wakati unaposubiri, wakati unapomngojea. Na katika neno la Mungu wengi walichukuliwa kwenda utumwani, lakini waliendelea kumtumaini Mungu. Wale ambao hawakumtegemea Mungu waliishia katika kuangamia huko huko utumwani, hawakuweza hata kupata ule uhuru. Na wengi hawakumsikia Bwana, wakaishia kuwa na mashaka na kuanza kutafuta suluhu ya kwao wenyewe, kwa sababu hawakumtumaini Mungu katika magumu. Unaweza kutafakari mfano Paulo na Sila walikokaa gerezani. Wasingepata majibu hayo, wangefanya nini? Hakuna anayejua.
Lakini katika kumtumaini Mungu, unapomsubiri Mungu, unapomgoja Mungu katika magumu, kuna kifo. Yohana alichinjwa, mitume wengi tu, wengine walisulubiwa, wengine walichomwa na mafuta, wengine walifungwa kwa haki tu, kwa haki ya kulisema neno la Mungu, sio kwa sababu walikuwa na hatia. Hapo ndipo unaposema Mungu hajanijibu, Mungu hasikii, hayuko. Lakini hapana, neno la Mungu linasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Wengi wamekufa akiomba, wakimlilia Mungu, lakini wakafa. Ni kwa sababu hatukuangalia ajenda ya Mungu ni nini, kusudi la Mungu ni nini, kwamba wakati wake umefika. Wakati wa Mungu kumwokoa huyu mtu ni sasa, kwa sababu labda amempa nafasi muda mrefu, anarudi tena katika dhambi. Ameona nafasi ni hii tu, sasa aende katika utakatifu. Kwa hiyo tukumbuke tu kuwa katika magumu wakati mwingine tukumbuke kwamba wengine walikufa, wengine waliteseka, wengine walifungwa. Hatutasahau kwamba Mungu katika neno lake amesema, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Tafakari, kwa nini anasema watapanda juu kwa mbawa wakati wewe mwanadamu huna mbawa? Ni kwamba Mungu anajua utafanya kitu ambacho hakiwezekani, ambacho wewe kwa macho yako, kwa masikio yako, kwa uzoefu wako hujakiona, lakini yeye atakuwezesha. Utapata mbawa. Kupata mbawa ni kwenda spidi ya ziada ili kuwafikia waliotangulia, ili kufikia kusudi la Mungu, ili kwenda kwa spidi zaidi, kama ilivyo ndege. Ndege inaenda juu, lakini inaenda kwa spidi kuliko anaenda kwa miguu au kwa gari. Kwa kupanda juu kwa mbawa ni kwamba Mungu atakuwezesha kitu kikubwa ambacho wewe mwenyewe hujawahi fikiria, na ukisikia masikio yako yatawasha. Ni kwa sababu pia amesema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ninaomba mpendwa ufahamu kwamba hao wanaopanda juu kwa mbawa kama tai, pia amesema watapiga mbio wala hawatachoka. Kwa nini wanapiga mbio? Alafu anasema mwisho watatembea. Anayepiga mbio anamuwahi yule aliyeko kule mbele. Anayeruka kwa mbawa anamuwahi yule aliyeko kule mbele. Baadaye akifikia anatembea. Na kutembea kwake haijalishi atatembea siku ngapi, miaka mingapi, katika Bwana. Ukitembea katika Bwana hata ufike miaka 100, bado wewe utakwenda kwa miguu wala hautazimia, kwa sababu tayari umesharuka, tayari umepiga mbio. Sasa unatembea katika Bwana kwa sababu umeshafikia malengo, umeshafikia mwisho, na bado unatembea na yeye aliyekuumba, na yeye aliye juu na aliye hai. Na pia amesema unayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata hizo mbawa usipokuwa nazo unaweza ukaruka, kama Petro alivyotembea juu ya maji, lakini baadaye akaingia hofu akazama. Lakini alikuwepo yule Mwokozi wetu akamshika mkono asiangamie. Kwa hiyo bado wewe ukienda kwa mbawa, ukitembea juu ya maji, ukaingia kwenye moto, kwenye tanuri la simba kama watumishi wengine, mtumaini Bwana, msubiri Bwana, atatenda hata hiyo dakika ya mwisho, moto tayari unawaka kwako. Katika kumgoja Bwana, nimeongelea la wanawali wale. Bwana Yesu kama bwana harusi angekuja dakika ile ile ya mwanzo, wote wangeingia wote, kwa sababu taa zao zilikuwa na mafuta, lakini kwa sababu ya kusubiri mafuta yakaisha, wengine hawakuwa hata na akiba. Ni fundisho kwetu, tuwe na akiba, Tusiseme nimeokoka, mimi ni mtumishi, nahubiri, naweka mikono juu ya wagonjwa wanapona. Haitoshi, kwa sababu atakuja wakati mafuta yako yameisha na huna mengine ya akiba. Jitahidi, kaa ndani ya Bwana na yeye ndani yako. Mafuta yako hayataisha, yataendelea kububujika, yataendelea kuwemo, hayataisha. Kama yule mjane wa Sarepta aliendelea kumimina yale mafuta, hayakuisha. Na wewe ukimwomba Mungu, hakuna jambo gumu lisilowezekana kwake. Mafuta yatakuwepo tu, hata akichelewa kuja akaja baada ya miaka 1000, wewe utakuwa bado na mafuta yako, atakukuta uko tayari, ili usisinzie wala usiishiwe hayo mafuta. Katika kujitafakari, uangalie wewe hayo mafuta yakoje, yamekaaje. Kama umepungukiwa, omba hekima kwa Mungu. Endelea kusoma neno, endelea kumwita, endelea kumlilia, endelea kusimama na kutembea pamoja na yeye hadi mwisho, maana ameahidi nitakuwa pamoja na wewe hadi mwisho. Usikengeuke kwenda kushoto wala kulia. Lakini kusudi la Bwana lilitimia pia kwa Musa, kwa sababu alipoambiwa nenda kwa Farao asubuhi, wakati anaenda mtoni kuoga, tayari alikuwa anajua mazingira ya ile sehemu, amelelewa pale, sio tatizo. Lakini nina uhakika alivyokaa pale Musa, ingekuwa kama sio Roho Mtakatifu, sio kusudi la Mungu, angekuwa tayari ametoroka siku nyingi. Lakini Mungu alikuwa anamwandaa ili hata anapopita kwenye yale milango, wale walinzi wanamfahamu, anajua njia zote za kuingia mahali pale. Na atakapowachukua wana wa Israeli huko Midiani, tayari ndiko alikokuwa amekimbilia mwanzo. Kwa hiyo anajua njia, haikuwa ugumu kwake tena. Lakini pia katika kumngoja Bwana kwenye magumu, Daudi alipakwa mafuta mapema akiwa anachunga kondoo wa baba yake. Hakwenda kuwa mfalme mara moja. Aliendelea kuchunga ng'ombe kule, mifugo, kondoo. Aliendelea kuchunga kondoo. Hakupata ufalme mara moja, ingawaje alikuwa amepakwa mafuta. Alimngoja Bwana katika ugumu. Kwanza alisahaulika, alivyokuja akapakwa mafuta, bado akarudi kule kule. Kumbe Mungu anamwandaa kwa vita ile ya yeye na Goliati. Katika yote alimwambia Mfalme Sauli, mtumishi wako dubu alipokuja kushambulia wale kondoo nilimrarua. Kwa hiyo naweza hata kumshambulia huyu Goliati. Ndiyo iliyompa kibali, wakamwambia basi nenda ajaribu. Lakini kwa miaka mingi aliendelea kumgoja Bwana akichunga kule, ingawaje anajua yeye ni mfalme. Tafakari mtumishi, umepewa barua kwa wewe ni rais wa nchi hii, lakini bado unakaa kule Manzese, unakaa Mbweni, unakaa Mbagala, unajisikia vibaya. Lakini ukiwa unamtegemea Mungu unasema saa ya Bwana inakuja, ipo na inakuja. Ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Aliendelea kuchunga ng'ombe akiandaliwa kupambana na Goliati. Na la mwisho ambalo 5:10 mpaka 12 inaongelea zile heri, heri nyingi zile, wanasema heri walio, lakini hili linasema heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Yuko aliyepata? Mathayo 5:10. Nitasoma. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, Maana ufalme wa mbinguni ni wao. 11. Heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. 12. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Hii heri ya mwisho mara nyingi haiongelewi sana. Wanasema tu heri wenye moyo safi, heri wapatanishi. Hawaongelei kule mwisho kwamba kuna kuudhiwa, kunenewa vibaya, kudhihakiwa, kushutumiwa. Hakuna anayeongelea. Tusingekuwa tunalia sana mbele za Mungu wakati wa kuomba, tusingegaragara sana na kunung'unika na kulalamika, kwa nini mimi? Kwa sababu hii heri imesema wazi. Wewe kama hujashutumiwa, hujalaumiwa, hujaudhiwa kwa ajili ya jina la Yesu, basi ujue umepoa. Lakini ukiwa moto fire, mahali popote watakusingizia, watakusema, watakuchukia, watakuharibia. Kama ni biashara wako tayari wachome, kama ni kazi wako tayari ufukuzwe, kwa sababu wewe unazungumza, unalitaja jina la Yesu. Na ni jambo jema tu amesema kwamba lakini kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka, ataokolewa. Ni wewe kumuita, ni wewe kuendelea kumsubiri, ni wewe kuendelea kumtumaini ili ufikie mwisho mwema, ili thawabu yako mbinguni iliyokuu uifikie. Na katika jina la Yesu, katika siku hizi za mwisho, amesema upendo wa wengi utapoa. Utapoa kwa sababu hatumtumaini Mungu, hatumtegemei Mungu. Wengi wanachoka, wengi wanakata tamaa, lakini leo ni habari njema. Mtegemee Mungu, mtumaini Mungu kwa akili yako yote, naye atanyosha mapito yako yote. Hajakuacha hata akinyamaza kimya, yuko pamoja na wewe. Usiangalie kunyamaza kwake kimya, angalia meza aliyoandaa mbele yako, mbele ya watesi wako. Wanakutamani tu, hawana uwezo wa kukunyang'anya kilicho mbele yako. Angalia kilicho mbele yako, mtumaini Bwana, muite, atatenda. Alitenda kwa mtumishi Lamek, atatenda kwako wewe pia, atatenda na kwa mwingine. Amepita kwa fulani, atapita na kwako. Msubiri, haijalishi ni magumu. Hapo ndo kwenye mtihani, hapo ndipo anaposema atakayevumilia hadi mwisho ataokoka. Katika jina la Yesu ninawaombea wote kuvumilia hadi mwisho, huku mkimwabudu na kumkiri kwa kinywa, maana ukikiri kwa kinywa umemheshimu, naye atakuheshimu, atakuja kwako na kukaa na kula na wewe. Lakini Zaburi inasema, Zaburi 33:18, hiyo mtasoma wenyewe. Mimi nitasoma Rumi 10:9 mpaka 13. Nivumilie. Hii ninayosoma mimi, ile Zaburi ni 33:18. Hii ninayosoma ni Warumi 10:9 mpaka 13. Inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri ili kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, Kila aaminiye hatatayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. 13, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Huko kwingine siendelei. Wapendwa, kwa wale ambao hawajalikiri neno la Bwana, hawajamkiri Yesu kwa kinywa na kuamini moyoni mwao, nitaomba usimame ili uokoke. Mchungaji Lameki, kama kuna mtu nitaomba umuongoze kwa sala ya toba. Wote tumeokoka. Haleluya, tujipigie makofi. Haleluya, haleluya. Nitaomba, maana neno linasema hivi, mkishakula na kushiba msimsahau Mungu wenu na kushukuru. Sasa hiki ni chakula cha kiroho, ninakwenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo leo hii umetupa. Umenitumia kama chombo tu, kinywa changu kinene yale uliyokusudia kwa watumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamkemea yule alaye mbegu ya neno hili ambalo imetupwa kati ya washirika wote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba ikaanguke katika udongo mzuri, ikazae matunda yapate kukaa, ikazae kwa kipimo cha 30, 60 na 100. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili injili na neno lako liendelee kuenea duniani kote na kila mahali. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamkemea yule alaye, anayekula afya, anayekula mawazo, anayekula maendeleo, mafanikio, anayekula utii kati ya wana wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ruhusu Roho Mtakatifu aendelee kuwahudumia hata wanapokwenda nyumbani, asisahau hata mmoja, bali wayafungie katika mioyo yao, yakatende kazi, yakawe na mguso, yakawe baraka, yakawe nguvu mpya, yakawe moto ulao katika mioyo yao. Maana neno la Mungu linasema huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto. Kwa neno hili Bwana, watumishi wote hapa wamekuwa moto, moto ulao, moto unaopekecha, utakaokula yote yanayowasumbua, yale yanayowapotosha, yale yanayowapoteza, ili neno lako liendelee kukaa ndani ya mioyo yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba nikiamini kwa imani yangu ya punje ya haradali na kusema amen.